Ngazi ya vijiji kule na wao wakawa na kamaonyesho kao hata kalevo ya vijiji na kata. Tutapeleka wasomi wananchi wengi sana wataenda kujifunza pale. Wakishajifunza na sisi tunakuja kwenye kanda, tunachukua ule utaalamu tunapeleka kwenye ngazi ya wilaya na kata. Nadhani tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tulionayo. Kwa hiyo ni wazo ambalo nawapeni kwenye mikoa yetu na wilaya zetu, tuwe na Nane Nane ile, tuandae mabanda ya maonyesho ya Nane Nane ngazi ya vijiji. Wako maafisa kilimo kule watatusaidia, wako watendaji wa kata. Hata tukishindwa kwenye vijiji tuweke tu katika kata fulani tuwe na maonyesho yake. Na hayo kuanzia mwakani, kwamba kabla tujatoka kuja kwenye kanda ni vyema tukaanza ile wiki nzima ile. Tukaanza kwanza ngazi ya kata tukafanya, alafu tunakuja ngazi ya wilaya nako tunakuwa nayo. Na tukiona vipi tunaweza kusema ngazi za kata na ngazi ya mkoa. Yaani itakavyowezekana tuweze, lengo letu tusogeze huduma kwa wale wananchi ili wale wakulima waweze kujifunza zaidi kwenye ngazi ya kwenye grassroots kabisa. Kwa sababu kule ndo hata wenye viwanda wanategemea wale ndo outgrowers ambao wanasaidia kwenye kuzalisha mazao, bidhaa mbalimbali. Hata kama una kiwanda cha miwa, cha sukari, hutazalisha wewe kama wewe peke yako, lakini lazima tutegemee outgrowers. Outgrowers ni hawa ambao tunahitaji tuwaelimishe. Lakini swala la pili, wale wasambazaji wa mbegu pamoja na zana za kilimo. Lazima tuwe na maeneo ya kutoa elimu kwenye ngazi ya kwenye kata zetu. Kwa mfano, Seedco labda ni wataalamu wa mbegu au AS wanajua masuala ya mbegu, wafike kwenye wilaya husika au kwenye mkoa wakaanzisha mashamba makubwa angalau hata eka 200, eka 100, halmashauri zikawapa kwenye maeneo ambayo wenye utajiri wa ardhi wanaweza kuwapatia maeneo, kwa mfano ekari 100 au ekari 50. Kwa wakulima wanafika pale, linatengenezwa na banda, anafika anajifunza hata semina siku tatu tu. Akishajifunza anajua kusema kwamba hili parachichi ili iweze kuzalishwa vizuri lazima udongo aina fulani, lazima kuwe na pembejeo za aina fulani, lazima likae muda fulani, mbegu lazima zipatikane za aina fulani, ngazi ya kwenye wilaya zetu. Lakini tukisema sasa hapa tumejifunza, mtu akitoka hapa, mtu mwingine amefika zake hapa, sawa. Nane Nane kanda ni nzuri sana kwa sababu wanakusanyika watu kutoka maeneo mbalimbali. Lakini ngazi ya kata zetu na wilaya zetu ni muhimu mno kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunaendana na ile kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinakuwa na malighafi za kwetu za hapa hapa. Lakini swala lingine ni kwa bidhaa nyingi tunazitengeneza, lakini ngazi ya mikoa yetu hatujaweka siku ya masoko ya bidhaa zinazozalishwa kwenye mkoa husika. Mfano ukiangalia haya, mnatengeneza wine zile ambazo zinaongeza hata nguvu za kiume na kadhalika. Lakini sasa hizo wine hujaitangaza, na zile ambazo kina mama wanazitengeneza zile shanga sijui nini, wanasema ili baba aende raundi ya pili, yani ile inamshawishi. Kwa hiyo yani zile zote inabidi ziuzwe kwenye ngazi ya mikoa yetu na kwenye wilaya na kadhalika. Haya ni mambo ya msingi sana kuyazingatia. Ni vitu ambavyo tunavitumia. Ni muhimu kwa sababu biashara na kujitangaza. Kwa hiyo kuna hizo wine, kuna hizo mambo mengine haya kwenda raundi ya pili, raundi ya tatu. Hayo yote ni muhimu sana. Na tunafahamu sasa hivi changamoto ni nyingi za kiafya na nini. Hivyo ndio vitu vya kuvizingatia kwa sasa. Na ndio maana ukitangaza hii wine inaongeza vitu fulani, itaisha ndani ya dakika chache tu, hasa kwa wanaume watakunywa sana. Ila kwa wanawake sina uhakika kama watakunywa au vipi.